Njia moja ya kulose your best employees ni to promote them. Yeah? Haraka haraka. Wacha nikwambie kitu. Mfanyakazi ndivyo uweze kumaintain, lazima kuko na mambo zenye unafaa kuobserve. Kwanza aende hivyo afikirie ati yeye ndiye anakuletea biashara. Yeye afikirie ndio ako na password ya hiyo kampuni, ati bila wewe hawezi survive. My friend, lazima utaachwa kwa mataa. Unajua wengine unawafundisha kazi, wanaenda wakisema wao ndio wamekufikisha hapo. Sasa wanaenda wanadanganyana kule kwa kampuni ile ingine, ile pesa yenye wanalipawa. Sasa wanasema utanipatia hii, naye unafikiria ati huyo ndiye amefikisha hiyo kampuni hapa. Kama hapa kwetu naonaga watu wakikuwa poached, sababu wanaenda wakisema isipokuwa ni sisi ndio tumefikisha Kariuki hapa na Comfort Homes. Wacha nikwambie kitu, ushawahi kunikosa kwa ofisi? Haya, unamuajiri. After kumwajiri zile zote zenye alikuabiria ai zinakosa. Na ulikuwa umemwahidi aje? Tuseme mimi namlipa ngiri 300. Wewe unasema utampatia nusu milioni. Nusu milioni. Na hii jua, my friend, wewe na mwenye umepoach, sema msituni, andika muko msituni in capitals and in bold. Sasa wacha kiherehere. So na hii mataito unakuta mtu anaitwa jina kijina general manager. Kwanza hizo mataito ni za ujinga. Wacha kushinda ukipongeza wafanyakazi wako na mataito kubwa kubwa, sababu wanajifananisha, wanafikiria wao ni equivalent na hiyo majina, kumbe hata hawawezi beba quarter ya hizo majina. Anyway, wacha nikae nikikuelimisha, otherwise wacha kushinda ukipatia mtu to petty names, to petty names, to petty names. Hiyo majina huwa inasumbua watu wengine sana. For that reason, we wacha ujifundishe kukaa na wafanyakazi wako vizuri.